Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi ikfina bihalalik an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tatma'inna alqulub almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana wa qa'idana Muhammadur Rasulullah an-nabiy al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo anwani yake inasema kuwatendea wema wazazi ni sababu ya kunyokewa duniani na akhera. Hii ndo anwani yetu ya hutuba yetu ya leo. Kuwatendea wema wazazi ni sababu ya kunyokewa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, wengi wetu tumejisahau sana katika swala zima la kuwafanyia wema wazazi. Ufikia mahala baadhi yetu huwadharau, wanyanyasa na kutokuwasaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe yoyote ila yeye Mwenyezi Mungu. Angalia, Mwenyezi Mungu analeta ibada yake yeye, kisha anaiunganisha na wazazi, anasema asiabudiwe yoyote ila yeye. Wabil walidaini ihsana, lakini wazazi wako wawili, wazazi wawili wafanyiwe wema. Na Mungu anasema katika hao wawili, ima mmoja wao akifikia umri wa uzee au kilahuma, au wote wawili wazee, fala taqul lahuma ufi. Mungu amezuia hata kuwatamkia neno dogo tu, neno dogo tu la kuambia Mwenyezi Mungu amekataza na amesema wala msiwakaribie. Leo ndugu zangu Waislamu, wangapi tunawakaribia wazazi wetu leo? Wangapi leo tunaona wazazi kana kwamba wangechelewa tungewazaa? Wangapi? Turudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi ametueleza kunako swala zima la wazazi? Yuko sahaba, jaa arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikwenda bedui mmoja kwa Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, yastadhinu fil jihad, alikwenda kuomba ruhusa kwa Mtume ili Mtume ampe ruhusa yule bwana akapigana jihadi, bimaana achukue upanga aende akapigane jihadi. Sikiliza maswali ya Mtume Muhammad baada ya yule bedui kumwambia Mtume, mimi naomba ruhusa nikamate upanga niende nikapigane jihadi. Mtume akamuuliza, ahayu walidaka, wewe ambaye unaomba ruhusa ukapigane jihadi, je, wako hai wazazi wako? Akasema naam, wako hai. Mtume akamwambia, fafihima fajihad, basi hao wazazi wako wawili hao ndiyo jihadi yako. Maana ya Mtume hapa ilikuwa nini?
Maana ya Mtume ilikuwa ya kwamba kitendo cha wewe kudhalilika kwa wazazi wako, kitendo cha wewe kuwatendea wema wazazi, hiyo ndiyo jihadi, na hii ndiyo jihadi kubwa kuliko jihadi zote, ambalo zoezi ambalo watu wengi natushinda hili. Kaomba ruksa achukue upanga akapigana jihadi. Mtume akamuuliza, je, wewe unaomba ruksa ukachukua upanga ukapigana jihadi, wazazi wako kwa